Wanasema mnaye Lionel Messi nyinyi pale, mnaye Cristiano, Lionel Messi, Ateba. Mechi moja ana kipindi kimoja anaweka kunyavu goli moja, kila mtu pale KMC alikuwa anaruka, mashabiki wa Simba wanasema tumempata Lewandowski wetu, tumempata Haaland wetu. Kwa dakika zile chache ulizomuona Ateba, lile tatizo lenu au ule uhitaji wenu utakuwa umepata mtu sahihi kwenye eneo la ushambuliaji pale, ama bado tuendelee kuomba Mungu?
Ndugu yangu, baada ya kumleta kwanza Mukwala akashirikiana na Hamza, kwanza hapo tu tatizo la ufungaji liliisha. Huyu Lionel Messi Ateba amekuja kuongeza idadi ya magoli. Umeelewa? Kwa sababu Ateba mpaka saizi Lionel Messi Ateba mkandaji wa magoli. Maana yule ye apigi shuti. Yule mpira anakandamiza. Pap! Mbona ile goli alilofunga ile? Ye apigi shuti. Ye anakandamiza. Lakini ile kukandamiza kipa adaki. Akidaka viganja vyote vinakatika. Kwa hiyo huyu amekuja kuongeza idadi ya magoli kwa sababu hajakanyaga uwanjani. Simba ina magoli 7. Yaani hajakanyaga uwanjani. Mechi mbili huyu Lionel Messi Ateba hajakanyaga uwanja. Simba ina magoli 7. Magoli 7 yenyewe amefungwa na Mukwala, amefungwa na Balua, amefungwa na Hamza, amefungwa na mchezaji bora wa mwezi ambaye wana malalamiko. Kama malalamiko mnasema huyo sio mchezaji bora wa mwezi, pelekeni pale kwa mkuu wa mkoa kama mna malalamiko yenu. Wanakuambia yeye kashindanishwa na nani? Kwani wewe kizuri mpaka kishindanishwe? Wewe hujui Jean Charles Ahoua? Wewe angalia magoli anayofunga, angalia goli kafunga kama Ronaldinho akiwa Barcelona, kapunguza wa kwanza, kapunguza wa pili, kamchungulia goalkeeper waya. Yeye Ronaldinho alipunguza mmoja. Sasa wewe mchezaji kama yule, wewe unakushindanisha wewe. Kuna wachezaji wa Simba huwezi kushindanisha. Kama Simba hapa Tanzania utaishindanisha na nani? Kuna vitu vingine huwezi kushindanisha, utashindanisha na nani? Mtu mbingu na ardhi unashindanisha naje? Wewe kama ile kocha ile Fadlu David, unamshindanisha na nani kocha yule? Hapa Tanzania, unamshindanisha na nani?
Sina Gamondi.
Gamondi wanamfika uwezo wa yule jamaa yule. We, yule kocha ndugu yangu. Yule kocha. Yaani yule kocha hata ukimpeleka pale Man City, Manchester United inachukua ubingwa.
Kwa Ten Hag kweli ukimpeleka Buga Gamondi, Man U inarudi kwenye njia. Yule Ten Hag, afadhali ya Gamondi.
Gamondi. Fadlu David.
Afadhali ya Fadlu David, si ndio? Afadhali mwanangu. Ten Hag, Ten Hag tunakonda, anatukondesha.
Yule ndo wewe ushakwenda mazoezini kule Bunju kule.
Hapana, Stephen.
Yule kocha wewe nenda akatembee kule mazoezini. Yaani mimi nimetembea siku mbili kule. Yaani wamepita kina au Sims au Chebe, sijui kina nani, sijui kina nani. Sijawahi kuona mazoezi wanaofundishwa, anayowafundisha yule kocha. Nimeona mazoezi ya kisasa kabisa. Yaani ni bonge la kocha. Kwa hiyo kuna makocha mengine, kuna nafasi nyingine huwezi kushindanisha. Kwa mfano kama leo hapa huwezi kushindanisha kwa Spider-Man. Umeona Musa Kamara, huwezi kushindanisha na golikipa yoyote hapa Tanzania kwa saizi. Huwezi kuniambia eti hapa tumweke Diarra tumweke Kamara. Yaani hiyo ni mbingu na ardhi. Wewe goalkeeper anapiga chenga, anapiga kanzu, ana relax kabisa golini. Wewe Diarra tangu kaja hapa kamvisha mtu kanzu.
Nikumbushe, mimi sifahamu.
Mimi sijamuona Diarra anamvisha mchezaji kanzu. Lakini yule Kamara anavisha kanzu, anapiga matobo.
Lakini Kamara
Kamara mwenyewe anaomba mpira. Bwana anamwambia Shemani Fondo, lete na mimi kidogo. Niguse. Umeona?
Ganda baridi huko.
Dagana ba. Sasa wewe goalkeeper kama wale unaenda kumshindanisha na nani ndugu yangu? Umeona? Unaenda kushindanisha na nani? Kwa hiyo kuna wachezaji Jean Charles Ahoua, huwezi kushindanisha. Yaani Jean Charles Ahoua ana kalba ya wachezaji wawili pale Simba. Yaani ananikumbusha uwezo wa Miquissone, ananikumbusha uwezo wa Chama. Yaani uwezo wa Miquissone kipindi kile.
Kufuru, unakufuru.
Mimi nakwambia ukweli, ule uwezo wa Miquissone na uwezo wa Chama wa miaka ile.
Kufuru huyo.
So huyu Chama huyu wa Yanga huyu. Sikwambii huyu Chama wa Yanga huyu. Anatoa assist 4, timu ina wachezaji 8 uwanjani. Umeona? Sio Chama huyu.
Kocha huo mmoja ni Chama na Miquissone yule wa zamani.
Una muda akiona wachezaji wengi wapinzani anacheza kiwango cha Miquissone. Zile chenga za Miquissone. Akiona wachezaji wachache anakupa uwezo wa Chama, na nikumbusha enzi zile za Chama. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni goalkeeper, ni mchezaji ambaye ndugu yangu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Yaani tutapata matunda mengi sana na bado kabisa. Sasa yule ni mchezaji ambaye huwezi kushindanisha na mchezaji mwingine hapa Tanzania. Yaani yule unampa tu. Na ndio maana hata hesabu hana yule. Yule Jean Charles Ahoua, wewe utamfanyia hesabu nani yule? Yule kwanza hachoki. Umeona? Yule hachoki, spidi yake ni ile ile, haumii. Hata unamfanyia hesabu vipi yule? Ndio maana tangu aje hajawahi kufanywa hesabu.
Hebu nilambishe pale kwa Ateba. Umeniambia Ateba amekuja kuongeza idadi ya magoli kwenye timu ya Simba. Ni nyinyi magoli hamna shida nayo msimu huu, ila yeye kaja kuyaongezea.
Kwa namna ambavyo ameperform, kwa namna ambavyo namuona anacheza mikimbio, anavyojiposition, namna anavyocontrol mali, namna anavyoshiriki mchezo na wenzie, huyu ndo yule mshambuliaji tuliokuwa tunaambiwa tusubiri ili radi ipige, jua litekwe.
Yaani Lionel Messi Ateba, mimi namuita Lionel Messi Ateba. Huyu ni mshambuliaji ambaye tuliambiwa na msemaji wetu jua litakamatwa, na kweli jua lilikamatwa. Na ni mchezaji ambaye uwanjani kwanza wewe ushaiona miguu ya Lionel Messi Ateba? Yaani hiyo miguu yako miwili upondoponde ipendoponde ndio upate mguu wake mmoja. Wewe kamchunguze, wewe uende mazoezini. Lionel Messi anaguu ndugu yangu kama ili paja langu mguu wake mmoja. Na hayo majimbi yake. Sasa yule ni mshambuliaji ambaye tumesema kwanza sio mshambuliaji wa ligi hizi za Yanga sijui na KMC. Yule huku unashusha kiwango. Yule unaenda kucheza na ndio maana mara sijui kwa nini hatuko klabu bingwa. Yule ni mshambuliaji wa klabu bingwa. Yaani unaikuta pale Al Ahly, unaikuta pale Mamelodi Sundowns, ndio unamkuta pale Lionel Messi Ateba. Yaani ukicheza na timu kama hiyo, yule kocha Fadlu anakwambia hapa unamweka Lionel Messi Ateba, na ule barua ule anaanzia bench, huku unamweka Mukwala. Na huku unamweka Mutale, na hapa Jean Charles Ahoua, na namba 8 hapa unamweka Fernandez Dibora namba 8, hapo hapa namba 6 hapa unamweka Okejepha. Hiyo timu hapo, timu yoyote. Unajua kocha kuna silaha nyingine anazificha. Muona yule Okejepha amweki. Anajua kuna mashindano makubwa. Lengo lake sio hawa kina Mtibwa sijui kina Tabora sijui Geita Gold. Hawa Yusuf Kagoma, Muzamiru wanamaliza. Kuna hii beki ya Kapombe hii. No uma hii. Hii kuna siku Kapombe yule anakwambia Shabalala.
Nauma anafinywa kwa Shabalala.
Kuna siku yule subiri sasa.
Kuna kijiri huku.
Yule anakaa Shabalala, alafu yule kuna siku anampigisha namba 11 kule. Hatari yule jamaa.
Yaani Nauma namba 11, Shabalala namba 3.
Alafu huku unakuja kumkuta Mukwala, alafu hapa anatulia mwenyewe Lionel Messi Ateba. Alafu nyuma yake Jean Charles Ahoua. Alafu huyu Muta leo anatokea benchi. Maana yule Nouma yule akifika mstari wa kati anakuwa ni winga asilia kabisa. Yaani ana hatari kuliko kwenye kukaba. Kwa hiyo kama kuna siku atapanga list hiyo, basi Simba anaweza kumfunga mtu hata goli 20.
Sasa hiyo hapa Yanga, hapa Simba, hapa kuna Baka, beki ambaye inasema ni beki ngangari kinoma. Hapa Baka, hapa Jobu. Ateba anatoboa hapo.
Ndugu yangu, kwa Simba hii, unajua tuache ile Simba ile tu kwenye ngao ile. Ile ilikuwa bado, ile bado ilikuwa hatujaonana.
Mbona hamjaonana?
Ile bado ile.
Mbona kuonana?
Na ile. Yaani hata angalia goli ilifungwa dakika ngapi? Dakika 45. Sasa angalia kikosi cha dakika 45 walikuwa 8 na 8 na 8. Walioingia wenye timu yao walipata goli wale. Si mpaka tumenyimwa penalty. Dakika 45 za kwanza unamkuta Kapombe, Shabalala, unamkuta Muzamiru, unamkuta Fabrice Luamba Ngoma. Hata Fernandez siku ile hakucheza dakika 45 za kwanza. Lakini walipokuja kutoka Muzamiru na Ngoma akaja akaingia Okejepha, akaingia Fernandez. Angalia jamaa walivyoshikwa wale. Wakaanza kutoa mawingo wanaingiza mabeki. Angalia waliwafunga nani dakika 45 za kwanza? Ni ile ile Simba ya tano. Kina Muzamiru, kina Ngoma ndio wanakuja kupata goli. Lakini baada ya kupunguzwa wale kuja kuingia wenye timu yao wa saizi walipata goli wale. Kwa hiyo kocha hakuweka spidi, hakuweka vitu tangu mwanzo, lakini angewekea vitu tangu mwanzo. Yaani akawekea Okejepha, akawekea Fernandez, akawekea Jean Charles Ahoua, akawekea Mukwala mapema, na huko akawekea Kijiri, huko akawekea Kapombe, nani Shabalala, wale mbona mapema tu.
Kwa msimu huu mnaruka nao wale.
Yaani wale mimi hata sina shida yani. Yaani ndugu yangu wa Simba hii. Yaani Simba hii sio kukufunga, Simba hii kuruhusu goli ndo shida. Akiwepo yule Kamara, kuruhusu goli ndo shida, sio kukufunga. Yaani mimi nakwambia maneno, tunaenda kuweka historia kubwa, tunaenda kuchukua ubingwa bila kuruhusu goli kwenye ligi. Na utakuja kuniambia utarudi hapa.
Tuseme inshallah.
Amin. Ona hii nembo hii, Karume stop hapo. Hii itakuja kusema yani tunachukua ubingwa bila kuruhusu goli msimu huu.
Inshallah.
Lakini jambo jingine la kumalizia, Hujaniuliza.
Sema. Haya, ngoja nikuulize.
Kuna wachezaji wanne wa CBE walianza pale jana.
Nongo wachi wewe, nongo wachi msemaji. Kwenye game ya Ethiopia na Taifa Stars kuna mashine nne za CBE ambao Commercial Bank ambao wana mechi na Yanga.
Walianza jana kikosi cha hata, yani mimi kama ningekuwa na uwezo, wale wachezaji wana uwezo wa kuchezea Simba.
Umeona nini ulivyoona wachezaji wanne?
Yaani wamenifurahisha kinoma. Sikutajii jezi namba ngapi, kacheza namba ngapi, kwa sababu hii inaficha. Kwa sababu anacheza na mtani wangu na nina furaha sana kwenda kutolewa huyo mtani. Yaani nitanenepa zaidi kuliko hivi. Kija kuna vyuma na vimeanza.
Kuna vyuma vinne. Yule kapteni anacheza timu gani yule kapteni? Jezi namba 6 yule.
Sikwambii, mimi nakwambia vipi? Hivyo wewe kafuatilie mwenyewe. Vyuma vinne vimeanza. Mimi nakwambia Yanga hii pale haitoboi. Haki ya Mungu, Yanga haitoboi. Yanga pale haitoboi.
Mbona
Kwa CB, kwa Yanga ile ya Chama. Wale jamaa wale. Ai, wale jamaa wana spidi. Kwanza nimeona wale wachezaji wanne wana spidi na wana nguvu. Kwa hiyo mimi nawatakia tu, umeona, ligi njema, lakini huku klabu bingwa hawamo. Ina maana msimu huu Simba peke yake ndio inashiriki katika michuano ya CAF peke yake.
Ushawatoa ndugu zako?
Yanga tayari zamani. Kwa jana kwa wale wachezaji wanne nishawatoa.
Wa Ethiopia.
Na alafu sio kama wote waliobakia kule hawako kwenye timu ya taifa. Kuna wachezaji wawili wameitwa katika timu ya taifa ya wapi huku? Kuna wachezaji wawili wanachezea Mali.
Kutoka CBE tena.
Na kuna wachezaji mmoja anachezea timu gani nimesahau kidogo, nje ya Afrika wanaye pale. Wale jamaa wamejipanga.
Kwa hiyo
Wale jamaa wamejipanga.
nchi safari itabaki na shida.
Mara inabaki na Simba tu.
Simba peke yenu mnabaki.
Simba tu. Tunaenda kutunza pointi zetu. Mwakani wasubiri tu nne zinaenda tena hivyo hivyo, kwa sababu sisi tunaenda kulinda pointi. Sisi tunatakiwa tulinde taifa. Taifa lisitetereke, wala mashabiki wasio na wasiwasi. Taifa liko mikono salama ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Simba Sports Club. Tumelibeba. Yaani kama vile tulivyoingiza timu nne na tumeahidi hazitotoka milele hizi timu nne mbele ya Simba Sports Club. Tunalinda pointi zetu. Kwa sababu msimu huu mimi naamini Simba anaweza sasa hivi si wa saba, tunaenda kuchukua nafasi ya tano. Si unajua hatujiproud sana kusema oh, mara hii tunaingia 10 bora sijui kama wenzetu. Tunaangalia wale washindani wetu. Unajua pale juu kuna Al Ahly, kuna Esperance Tunisia, kuna Mamelodi, kuna Wydad Casablanca. Hao wenzetu washaekeza sana, wana pointi nyingi. Lakini hawa Berkane na Zamalek hawa tunao, hawa tunawashusha. Mara hii tunaenda kuchukua nafasi ya tano. Hawa tunao.
Lakini mechi yenu mko na Waarabu wa Libya, Al Hilal Tripoli, ambao zetu kutoka kisiwani Zanzibar pale kwa magoli mengi tu na wako tayari na nyinyi.
Al Hilal Tripoli.
Unafikiri ukiwa unamwombea mwenzako mabaya atolewe na CBE, wewe huoni kama pia bado unamfupa mgumu?
Ndugu yangu, kwa Simba hii saizi ina bado nchi mbili tu. Bado nchi mbili tu ndo bado tunapata ugumu. Morocco, Misri basi. Lakini huko kwingine kote hawa jamaa zetu wanajisifu wote wametolewa na Mamelodi. Mimi Mamelodi ananikimbia tu, lakini katika msimu ambao waliotolewa timu mbovu Yanga ni msimu wa klabu bingwa. Yaani kama Mamelodi mimi ningekutana naye yule, mimi ningepiga hapa, ningeenda kupiga pale South. Hamna timu mule. Wewe angalia Mamelodi miaka mitangu achukue ubingwa wa klabu bingwa. Kashaye kuingia hata finali.
Hapana.
Mamelodi kama mimi tu robo huyo nusu yenyewe miaka 5 kaingia mara moja. Kama mimi tu. Yaani ile ile daraja yangu. Sasa mimi naona yani mpaka leo anakuambia oh, tumeonewa, tumeonewa. Wewe umeonewa kule hapo umemfunga. Yaani yule Mamelodi mimi kama yule ananikwepa kwepa tu, lakini mimi yule kama nakutana naye nusu finali yule. Finali hii hapa hii. Kama nakutana naye robo finali hii hapa. Kama nakutana naye finali ubingwa huu hapa. Angalia Simba miaka hii miwili katolewa na nani? Mwaka jana katolewa na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika. Mwaka huu nimetolewa Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika. Wewe unatolewa na Mamelodi alafu unajisifu. Timu mbovu ile daraja yangu kabisa. Mimi kama Mamelodi ningekutana naye robo finali. Tap. Sasa hizi bwana ningekuwa nacheka sasa hizi shafika finali kila ubingwa. Kweli vile.
Kaka leo unatenda sana dhambi hapa.
Mimi sio dhambi ndugu yangu. Mamelodi ukiweka na Simba hapo. Hata saa hizi niamshe saa 6 za usiku. Mimi Mamelodi naruka naye.
Simba hii ya barua.
Tena hii ndo acha Simba ile Simba ya kina Baleke ile.
Ndio okay, ile msimu wakati ule.
Ile Simba kina hii mbona Simba kubwa hii? Hii mimi namtaka hii namtaka Al Ahly.
Hii imenoga.
Huku shirikisho sina, huku natembea, yani huku nateleza ganda la ndizi huku.
Unamtaka nani?
Huku shirikisho, huku ganda la ndizi, huku hakuna timu ndugu.
Wewe lengo lako National Rally. Umeniambia National Rally wachezaji wawili bilioni 40 wewe.
Yaani mimi nakwambia vipi?
Umeniambia hapa.
Ngojea utaona. Nataka nikachukua ubingwa wa shirikisho, hapo bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa wanakutana, hapo ndo kwenye mziki hapo. Maana huko ubingwa wa shirikisho nachukua huko.
Wydad huko Berkane sio kwa kina Berkane sio kwa huku kinapenda.
Hakuna timu huko, hakuna. Huyo Berkane ya zamani hamna timu za hizi. Huku mimi naenda kuchukua ubingwa huku, kama ubingwa nimewekewa tunaenda kunyakua tuta kama kwenye mwarobaini umeona dodo, unaanza kushangaa ndio Simba sasa hizi.
Chebe umeanza kunenepa mshikaji wangu.
Simba hii ya Lionel Messi Ateba au kakose shirikisho. Ah, basi sina haja ya kumsajili Lionel Messi Ateba. Huku ganda la ndizi.
Haki ya Mungu bana huyu.
Yaani mziki uko kwa Yanga kule. Kuna Mamelodi huko ana vyuma saba kashusha. Una Raja Casablanca hatari. Yaani mimi namuombea Mungu atoke tu hapa hapa. Lakini akija akiingia makundi, akija akipangiwa na hivyo vyuma, kuna mtu atapigwa saba hapa.
Wao wana mchezaji ambaye amekataa kwenda Wydad Casablanca.
Mimi nakwambia vipi? Unajua katika kila makundi hivi karibuni lazima mtu apigwe saba katika makundi. Mwaka jana sisi tulipiga hii rekodi tulikuwa tunaibeba sisi.
Mliruka na Horoya.
Ehe, tulimpiga Horoya, tukampiga Vipers.
Kwa na golikipa wao.
Tukampiga na Vipers. Kwa hiyo sisi marai wa kupiga saba saba hatupo. Sasa kama huyu jamaa akiingia kwa timu ile ya Chama ya kina Baleke, mimi nakwambia kuna taifa hapo itakuja kutetemeka, atapigwa mtu saba hapo. Mimi nakwambia Yanga nenda kapigwa saba kwa Yanga ile kwa vyuma vilivyosajiliwa. Wewe Al Ahly kasajili wachezaji wawili kwa bilioni 43. Ile bilioni 43 ukaenda kuipeleka pale Yanga, unamnunua engineer na timu yake yote na town yote unainunua bilioni 43. Sasa kama mimi nasema uongo, Yanga wamezaminiwa na Azam bilioni 43 miaka 10. Yaani Azam wameidhamini ile media nini? Media ya Azam ile. Wameidhamini Yanga kwa bilioni 41 kwa miaka 10.
Alafu National
Sasa bilioni 45, bilioni 43 wachezaji wawili tu. Sasa ni ngombe ukiipeleka pale unanunua engineer, unanunua na Yanga yake na ile Having Town yote unainunua na hela inabaki. Kama bilioni 41 miaka 10. Sasa wewe unapeleka bilioni 41 kwa dakika 2 basi unainunua Yanga yote.
Na uwanja unanunua mpaka uwanja wao utakaojenga.
Hata ili jengo hapa Jangwani unalinunua ile ambao wameongopewa watajengewa uwanja. Subutu.
Bwana huyu ndo mkuu wa idara ya tawi la Simba Unstoppable hapa maeneo ya Karume.
Karume Unstoppable.
Karume Unstoppable ambako hili ndo tawi mama, maana matawi yanakuwa kwa mengi lakini hili ndo tawi mama, yani tawi la anzilishi, na tumezungumza naye mambo mengi kem kem yale yote ambayo linaagiza nimeshakuyauliza. Mimi ni CK Fred the Eli Capitano kutokea hapa Karume. Nasema ukisimama nchale, ukikaa nchale. Chao.